Mjukuu wangu, habari ya huko? Pole mama kwa kukusumbua, lakini babu yako leo ni siku ya tatu hajarudi nyumbani, na mzee Grayson ninavyomjua vizuri na ujeuri wake wote, hajawahi kushindwa kuja nyumbani hata iweje, hata kama amelewa kiasi gani. Sijui mzee Grayson ameenda wapi, yaani sielewi kwa kweli. Naomba tu usikute ni kitu kibaya kimemkuta, kwa sababu bado namhitaji mzee Grayson. Yaani babu yako amenila kichwa, ananiumiza akili, yaani hata muda wa kula sina. Sijaweka kitu huku tumboni tokea babu yako apotee, kwa sababu sio kawaida yake. Na ni nini mjukuu wangu kitakuwa kimempata babu yako? Hata sielewi. Nipo tu hapa namwomba tu Mwenyezi Mungu anirudishie mume wangu.
Bibi, hebu nieleze, babu alikuwa amevaaje? Unajua mimi nashindwa kuelewa, babu atapoteaje baada ya kutugaia mali? Nahisi kuna kitu ambacho sio cha kawaida bibi. Ukute baba anahusika. Mi nakwambia baba anaweza akawa anahusika kwa sababu baba ana tamaa ya mali. Nani mwingine ambaye anaweza kamzuru babu? Ni baba pekee. Inabidi niende nikaongee na baba. Mi nakwambia bibi, we niangalie tu, lakini baba mimi namjua kwa sababu nimeishi naye na roho yake ilivyo ngumu tokea awe na huyo mwanamke wake Happy. Baba amekuwa mjali mtu mwingine zaidi ya huyo mwanamke wake Happy. Ndio maana bibi nakwambia baba anahusika na upotevu wa babu. Na kama baba anahusika, nakwambia bibi, sitakaa nimsamehe baba yangu. Hawezi kumtesa babu kwa sababu ya mali, wakati sisi ni watoto wa mzee Otto. Kwa nini amtese babu yetu? Amemkosea nini?
Alikuwa tu amevaa kawaida kama anavyoendaga kwenye vilabu vya pombe huko. Mi nikajua kwamba mzee Grayson ataenda na kurudi, lakini tokea ameenda mjukuu wangu hajarudi tena. Sasa sijui ndo mazima sitaki kusema hayo maneno, sijui atarudi, sijui itakuwaje, lakini mimi namwomba Mwenyezi Mungu amrudishe mzee Grayson hapa akiwa salama, kwa sababu bila mzee Grayson huyu baba yako kama ni kweli atakuwa amemshikilia babu yako, atakuwa amefanya jambo baya sana. Yule baba yako atakuwa yani amemkasirisha sana baba yake. Ujue Grayson sio mtu mbaya, aliona uchungu nyinyi wajukuu zake kuweza kuishi vibaya Na nyinyi bado mnakuwa, ndo maana akaandika mali zote kwa majina yenu. Otto ni msumbufu.
Bibi, ngoja nikamwone baba. Kama kuna kitu chochote atakuwa amehusika nacho, najua mimi nitajua. Mimi ni mtu mzima sasa hivi, nitajua tu. Nikimwona na ule mke wake pia nitatambua. Bora nijitoe mwanga kwa ajili ya babu yangu ambaye alikubali kujitoa mwanga sisi tuweze kuishi. Bibi, usiwe na wasiwasi wala usiwaze sana. Wewe nenda kale, mimi nitarudi na babu. Na kuhakikishia bibi, nitarudi na babu. Niamini mimi Jessica, naweza nikafanya lolote lile kumrudisha babu yangu hapa. Ngoja niende kule kwa baba, alafu nitarudi, nitakuja kukwambia ni nini ambacho nimekiamua. Sawa bibi? Lakini niahidi kwamba utakula. Usibaki na njaa bibi. Ukibaki na njaa utakuja kupata ugonjwa, alafu babu atarudi. Badala ya kusherekea babu amerudi, tutaanza kwenda hospitali kukupeleka wewe. Bibi, ule, niahidi kwamba utakula.
Mjukuu wangu, kwa kweli hata hicho chakula kikae huku tumboni. Kinakaaje huku tumboni wakati najua babu yako hayuko hapa na sijui kama yeye amekula ama bado hajala. Unajua mzee Grayson anaweza akawa ni mjeuri, lakini ni mtu ambaye ana upendo na hapendi mtu yoyote anyanyasike. Nimeishi naye tokea nikiwa katika usichana wangu mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo namjua babu yako vizuri sana. Ni mjeuri lakini ni mtu ambaye ni binadamu ambaye ana moyo mzuri sana. Kwa hiyo mwanangu, nenda ka mtafute babu yako. Ukifanikiwa kumpata, mimi nitafurahi sana mjukuu wangu. Jitahidi umpate babu yako. Babu yako anawapenda sana sana, na ndio maana alijitolea kwa ajili yenu. Sawa mjukuu wangu?
Yaani natamani hata niking'ate kiki Fatuma Kibadule. Yaani Fatuma Kibadule kila ninapopanga mipango yangu huwaga anaivuruga. Huyu Fatuma Kibadule anajidai ana Marwani, Marwani gani? Huyu atakuwa ananifuatilia mipango yangu. Ukute hata amehaki simu yangu ili kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea. Haiwezekani kila ninachokifanya anakuwa anajua. Mungu wangu, usikute anajua hili, kwa sababu huyu ninavyomjua kwa akili zake hakawahi kwenda kuniripoti polisi. Hapi nikaishia polisi tu hivyo kirahisi rahisi, wakati najua kabisa sikuacha alama ya mikono yangu sehemu yoyote ambayo naweza nikakamatwa. Jamani, huyu Fatuma Kibadule sijui wote walienda wapi kubeba mshirikina huyu. Angalia sasa anavyoniharibia mambo yangu. Sasa hivi hapi ungekuta nakaribia kupata pesa kwa sababu yule mzee ana pesa. Kwa uoga ambao ningemtishia angenipa pesa. Sasa yule mzee nikimwachia sasa hivi na gerezani naenda. Inabidi nifanye jambo hata nimpoteze akili yake. Inabidi nibadilishe mbinu. Tena nibadilishe mbinu kwa haraka, kwa sababu la sivyo akiniwahi huyu takataka Fatuma Kibadule lazima nimemalizika. Oto sijui alijiokotea wapi. Wanawake wengine hawa jamani, majini. Unaweza ukakuta hata yule kijini kimekuja kimekaa pale kinajidai sasa ni mtu, sasa amekaa pale kumbe jini. Jamani, nilikuwa kidogo tu niwe tajiri. Ndoto za utajiri sasa zinayeyuka na sina kuja ndoto za kwenda kufungwa kituo cha polisi. Happy, happy, happy. Alafu huyu Claudia sijamuona huku nyumbani. Sijui ana mpango gani huyu mtoto. Ngoja kwanza nimalizane na swala hili, alafu atanieleza, kwa sababu ananivuruga, ananipeleka mbio. Alafu ukuta anafanya ujinga wake. Ukuta amerudia kwenye zile tabia zake za hovyo hovyo kama zamani. Atanijua vizuri.
Oto umezubaa kama uji wa jana, yani kama uji uliochacha. Oto, usione na kutukana matusi kwa sababu Oto akili yako ni nzito. Sikiliza nikwambie, unafikiri nani atakuwa amemteka baba yako? Baba yako unasema kwamba yuko kwa kimada chake, lakini nakwambia baba yako ametekwa. Na ametekwa na nani? Atakuwa ni huyu mke wako. Usinione kama namchukia huyu mke wako, lakini ana vitu vya ajabu ajabu, anaonekana kabisa vitu vyake sio vya kawaida. Na wewe Oto, hata kupambanua akili yako hata kidogo uwezi. Akili imeganda kama gundi ya viatu. Oto, amka, baba yako yuko kwenye shida, kamkomboe. Mimi napambana kumkomboa yule mzee, utasema babangu mzazi. Nakwambia kabisa jinsi ambavyo nimeongea na mke wako yule, namna ambavyo alivyokuwa anaweweseka, nakwambia kabisa Happy ana mkeo, ana baba yako. Na baba yako akifa, ndugu yangu, mali umezikosa kwa sababu mali zote zimeshaenda kwa watoto. Sasa wewe endelea kukaa hapa. Ukisema baba yako yuko kwa mke mdogo huko, kumbe Happy anamwenyesha. Happy hana mpango mzuri hata kidogo. Happy anavizia mali, ndugu yangu. Happy anataka pesa. Ha, ili kweli chenga. Ha? Mimi nakwambia masuala ya msingi, wewe unakaa hapa unajichekesha chekesha. Unajichekesha nini sasa? Mimi nakwambia masuala ya msingi ndugu yangu, na ukija kushtuka, asubuhi kumepambazuka, wewe umeng'ang'ania shuka wakati unatakiwa uende kazini. Oto, sikiliza nikwambie. Hivi nikuulize, babako alishakaa nje siku tatu? Siku tatu ameshawahi kukaa nje? Nikuulize tu swali la msingi, wewe umekuwa na baba yako. Ameshawahi kukaa nje siku tatu? Ulishawahi kumkuta babako na uvimada? Nikuulize tu. Maanake nimesikia babako hana tabia ya kukaa nje. Mamako alivyokuwa anaongea na simu kwenye simu yako yo, nimekusikia vizuri uko unaongea na mama yako. Wewe umekaa hapo umeganda umeganduka, wewe yuko kwa kimada chake. Kwa hili umpendi babako kiasi hiko. Sasa sikiliza nikwambie, wacha Fatuma Kibadule nijinyakulie credit. Labda naweza nikapata yani japo kasehemu ka kiwanja nikaweka japo kinyumba cha mbao basi nikalala. Kwa sababu kutakuwa kwangu silipi kodi tena. Na mimi niwe na kwangu. Umesikia Oto? Maanake wewe hujielewi ndugu yangu.
Hivi nikuulize Fatuma Kibadule, wacha kuniumiza akili. Yule mzee ni muuni muuni tu. Wewe hata ukimwangalia namna ambavyo alikuangalia, unafikiri kwa nini alikufukuza siku zile alivyokuja? Wacha nikuambie we Fatuma Kibadule, mi namjua yule mzee ana macho ya kengere kengere. Sikiliza sasa, huyo mzee atakuwa kwa mke wake mwingine, mke wake mdogo. Mama si amezeeka sasa hivi, shughuli si hawezi. Haya, baba ameenda kutafuta mke mdogo mdogo huko mbichi mbichi. Unataka nianze kumtafuta? Nimtafutie nini mtu mzima? Akichoka atarudi nyumbani wewe. Ha? Nimtafute kwanza? Mimi na baba hatujawahi kuwa na mahusiano mazuri. Kidogo angepotea mama, labda kidogo ningejigusagusa. Halafu wewe una wasiwasi, utasema babako mzazi. Mimi mwenye babangu mzazi wala sihangaiki, lakini wewe kutwa kucha babako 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 babako. Mwache enjoy na mama mdogo huko. Kwanza ameshaninyima mali, unafikiri nina kazi naye? Mwache alale huko aende.
Ha? Ndugu yangu, kumbe nimekutana na njenjeri. Makubwa haya maajabu ya dunia jamani. Maiti mama mdogo, mamako ameshazeeka. Alikwambia kwamba yule mzee alinitamani nini? Ungemwona je kwanza jinsi alivyonifukuza.
Kwa kutamani gani mzee anafukuza namna ile? Sikiliza nikwambie wewe Oto, utabaki na upumbavu wako hivyo hivyo. Na nakwambia tena, ukija kuzinduka asubuhi hapa na hautojua mali hata pa kupita uende. Shauri yako. Kwenye nyumba unafukuzwa, baba umemkosa, mama umemkosa, sijui utabaki na nani Oto. Na iko kichwa kilivyokuwa kikubwa ndugu yangu, hata kukisitiri sehemu hakiwezekani. Kulala njiani na hicho kichwa kikubwa vipi? Uwe na kichwa kikubwa, hicho ni kichwa cha familia ndugu yangu, kinategemewa. Nenda katafute pesa baba, utafute pesa za kwako, wacha kuvizia vizia pesa za babako. Unajua mimi nimekushangaa kama mtoto wa kike vile eti unalilia mali za baba. Wewe si mtu mzima, wewe unaweza ukatafuta mali zako mwenyewe. Unamwona mtoto wa kiume mkubwa kama wewe unalilia mali za baba, kweli unaweza kutafuta pesa zako mwenyewe? Moyo unatoka, moyo unatoka, moyo unatoka jamani, njoo nitoeni huku ndani. Jamani, mmeniweka na majambazi sugu, wakati mwingine ananipiga, wakati mwingine ananinyang'anya chakula. Hebu angalia jamani jinsi Amina ambavyo nilivyonyorodoka. Amina, nimekuwa na kichwa kikubwa kuliko hata mwili jamani, njoo mnitoe huku, afande njoo nitoe. Yule beberu amelewa, ametoka, ametoka ameenda kulima huko. Jamani, afande akirudi jamani atakuja kuniua yule beberu. Yaani ananirukia samba zote, utasema alikuwa anakulaga mawe. He, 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 he. Amina, nitafia huku gerezani jamani. Nitafia huku gerezani jamani. Amina, jeuri yote imeniisha. Imeniisha. Yaani, jamani, kuna watu ni wa kuna watu wanakula ugali. Kuna watu wanakula ugali. Nilikuwa nasikiaga kuna watu wanakula mlima Kilimanjaro, sasa hivi ndo nimeona mlima Kilimanjaro namna ambavyo unaliwa. Yaani sijaweka hata mdomoni chakula chochote. Ni vitasa tunachezea, ni vitasa tunachezea jamani. Amina, nimekumbuka kule Joseph Enterprise afadhali.
Wewe umenisimamia nini hapo? Unajua unanichelewesha, natakiwa niende kazini nikaendeshe kampuni yangu. Umenisimamia, unataka kusema nini? Kwa sababu nyie watoto sasa mnataka mnipeleke namna ambavyo unataka. Wewe ulitakiwa uwepo shuleni sasa hivi. Umekuja nyumbani, umekuja kufanya nini? Kwani umefunga shule ama ni kimbelembele tu kimekuleta? Ulipiga simu nikakueleza ya kukueleza. Ulitakiwa ukae shule usome, sio uje nyumbani. Unakuja kufanya nini? Yaani ina maana tokea jana unanisomea tu risala, unanisomea risala. Hivi nikuulize Rozi, Mimi si mama yako. Mimi ni mama yako. Mimi najua ni kitu gani ambacho natakiwa nifanye. Wewe hutakiwi kunipangia ni nini ambacho natakiwa nifanye. Umesikia? Wewe wala dada yako. Na huyo dada yako namshangaa sana. Anasema mimi sio mama yake. Mwambie akatafute huko anapopajua ampate mama yake.
Mama, umekuwa mnyama, umekuwa mnyama mama. Sikiliza nikwambie mama, dada amesema hakujui. Na kuanzia sasa hivi si mtoto wako. Hata mimi nakaribia kutokukujua. Mama, haiwezekani wewe ukamuue mtu ambaye ametusaidia maisha yetu yote. Ametutoa katika yani barabara, ametutoa katika sehemu ambayo tulikuwa tunatukanwa. Mama, tulikuwa tunaonekana ni watu wa ajabu. Leo hii mama yangu kweli jamani, mjomba ndo unataka umuue kweli mama? Umemwekea sumu mjomba, yani mpaka mjomba amepelekwa nje. Mama, unajua kuna wakati mwingine najuta, najiuliza hivi mimi ndo nilitoka katika hili tumbo la huyu mwanamke? Ni kwa nini huyu mwanamke amekuwa anatufanyia vitendo vya ajabu namna hii? Vitendo vya kutuzalilisha mama. Mama, ni wapi ambapo tumekukosea sisi watoto wako? Hebu niangalie mama. Mimi ndo kweli ninatakiwa nipate mateso yote hayo ambayo nitakayoyapata. Mama, si yaani nakuona kabisa huko gerezani mama, hakuna mtu akukuletea hata chai jamani. Yaani mama, umefikia uamuzi wa kuninasa vibao kwa sababu tu nimekuambia ukweli. Mama, sikiliza nikwambie, yaani sitaka nirudie tena, lakini kuanzia sasa hivi mimi kama Rozi usinijue, utakufa mwenyewe huku ndani kwa uchungu mama, nakwambia kwa uchungu, na utakachoamua fanya chochote. Wacha mimi niondoke niende shule nikasome, wacha niungane na dadangu. Wakati dadangu alikuwa akiniambia kwamba wewe mama sio mtu mzuri, nilikuwa namkatalia na kukulinda, lakini mama, nimekuja kugundua wewe ni mtu wa namna gani. Mama, unadiriki kutoa roho ya mjomba, ya mjomba. Mamangu, nimekuchukia. Wacha nikuambie, nimekuchukia kwa sababu hujali, hujali kabisa, hujali watu na hujali utu wa mtu. Mama, unachoangalia wewe ni maisha yako ya hapa mbeleni tu, wala haujali kwamba utawaacha watoto wako na kwenda kukaa gerezani peke yako.
Tena unisikie na unisikie vizuri kabisa. Sijahitaji wewe na dada yako muweze kunisapoti katika kitu chochote. Nyinyi mnaweza mkaamua na maisha yenu.
Na mimi nimeamua na maisha yangu, nione kama nikipata hizo pesa hamtokuja hapa nyumbani tena, mtakuja mnapiga magoti. Fanya uondoke, toka, nenda shule kasome. Na hata hapa nyumbani kwangu siwataki. Mkitaka mkaolewe huko kabisa, nisiwaone hapa. Mnafikiri Joyce ninajali? Mnafikiri ninajali? Nilivyowazaa niliondoa majipu katika tumbo langu. Na wewe muende na shughuli zenu.